Haleluya, haleluya. Jamani, Yesu umpapasi mikono, unampigia makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla ya uwimbo wa mwisho ambao amehudumu nao mtumishi wa Mungu Paulo, mchungaji John, kuna ka wimbo alikaingiza hapo ka damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipo kaingiza nikasema nikisimama nitaongea kidogo kuhusu damu ya Yesu kabla hatujaingia kwenye shule yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna namna ambayo sijui nani ametufundisha hivyo, lakini tunaamini kwamba tunaweza tukaitumia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tuna watu waliokoka wanaamini kabisa kwamba damu ya Yesu iko mahali tu unaweza ukaitumia tu kama dawa ya kienyeji au ndumba fulani, ukaimwaga mwaga, ukainyunyiza, ukaifanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kinacholeta nguvu katika maisha ya muamini sio damu kama damu, bali ni kile ambacho damu ya Yesu imewezesha katika maisha ya muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu Kristo ilipomwagika zaidi ya miaka 2000 iliyopita, kuna vitu ilipomwagika ilivifanya. Na hivyo vitu ilivyovifanya vina mguso wa milele katika maisha ya muamini. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana katika kusoma kwako kote maandiko hukuti mahali wanatumia damu, lakini unakutana na maandiko mengi sana yanayohusiana na damu. Bwana Yesu apewe sifa. Na moja ya matatizo makubwa ambayo tunayo sisi hasa katika Biblia yetu ya Kiswahili ni tatizo la kitafsiri zaidi. Tatizo la kinini? La kitafsiri. Kwa hiyo kama huna tafsiri nyingine unayoisoma zaidi ya tafsiri ya Kiswahili, hamna tafsiri zingine unazofuatilia zaidi ya hii tafsiri moja ya Kiswahili, hauna namna ya kufuatilia ili ujue lugha ya asili ilisema nini, unaweza usielewe maandiko yale yanazungumza kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, kitu cha kwanza kuhusu damu ya Yesu, mwenye mamlaka ya kuisemea damu ni yule aliyoimwaga hiyo damu. Yeye ndo mwenye mamlaka ya kusema ile damu aliyoimwaga au aliyokubali imwagwe inaweza ikafanya nini au ilifanya nini kwa ajili yetu. Paulo kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya 20 anaiita damu ya Yesu ni damu ya Mungu. Damu ya nani? Damu ya Mungu. Anasema lichungeni kanisa la Mungu ambalo amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Ina maana damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ni damu ya Mungu. Matendo 20 mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo alipokuwa anakula chakula cha mwisho na wanafunzi wake, wakati alipotwaa kikombe akakibariki, akawaambia twaeni mnywe. Akasema hili ni agano jipya lililo katika damu yangu. Hakusema hii ni damu ya agano jipya. Alisema hili ni agano jipya lililopo katika damu yangu. Alafu anasema imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo imemwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijaribu kuitumia damu ya Yesu Kristo kwa kitu kingine chochote, unaitumia kwa matumizi ambayo sio halali. Ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na ilipoondoa dhambi, athari zilizoachiliwa kwa sababu ya hiyo dhambi nazo zikaondolewa. Damu ya Yesu haiondoi athari. Damu ya Yesu inaondoa dhambi. Na dhambi ikiondoka, athari zilizokuja katika maisha ya mtu kwa sababu ya ile dhambi nazo zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 anapozungumzia damu ya kunyunyizwa, Tafsiri ya asili inasema damu iliyonyunyizwa. Sasa ili uelewe maana ya damu kunyunyizwa, lazima urudi katika Agano la Kale. Kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu na damu ya yule kondoo wa sadaka kwa ajili ya taifa, na alikuwa anainyunyiza ile damu juu ya kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukakuta hiyo damu inamwagwa juu ya mali za mtu awaye yeyote. Huwezi ukakuta hiyo damu inamwagwa katika njia ambao walikuwa wanasafiri kwenye Agano la Kale. Ilikuwa inamwagwa inanyunyizwa sehemu moja tu kwenye kiti cha rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Na iliponyunyizwa kwenye kiti cha rehema, ile damu iliyonyunyizwa ikaanza kunena. Damu ya Yesu Kristo ilinyunyizwa kwenye kiti cha rehema na Yesu Kristo mwenyewe. Alafu toka siku ile iliponyunyizwa mpaka milele yote inasema neema, rehema, huruma na msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 11, anaposema wakamshinda kwa damu, tafsiri ya asili inasema wakamshinda kwa sababu ya kile ambacho damu ya Yesu ilifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kwenye mstari wa 10, shetani haitwi mpiganaji, shetani anaitwa mshtaki wa ndugu. Kwa hiyo yeye ndiye anayeshtaki, mimi na wewe tunashtakiwa. Baba ndio hakimu au mwamuzi, Yesu Kristo ndio wakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatushindi vita, tunashinda kesi. Kesi. Kwa sababu ametushtaki mbele za Baba. Anapotushtaki mbele za Baba, tunamshinda kwa sababu ya kile ambacho damu ya Yesu imefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu ilimwagika ili kuondoa dhambi za ulimwengu. Kwa sababu pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hii gari yangu inafunikwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wanadamu, sio kwa ajili ya magari ya wanadamu, sio kwa ajili ya nyumba za wanadamu, sio kwa ajili ya njia wanazozipita wanadamu, sio kwa ajili ya mashamba ya wanadamu. Damu ya Yesu Kristo imemwagika kwa ajili ya wanadamu peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanadamu analindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Na sio yeye tu analindwa, na vitu vyake vyote vinalindwa pia na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Ukisoma kwenye Efeso 1 na mstari ule wa 7, anasema kwamba kwa sababu, kwa njia yake yeye, kwa sababu yake yeye, kwa njia ya damu yake tunao ukombozi, yaani masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema zake. Kwa hiyo damu ya Yesu, wapendwa wangu, ndugu zangu, ilimwagika ili kutununulia msamaha. Ilimwagika ili kutupatanisha na Mungu aliye hai. Damu ya Yesu ilimwagika ili kuridhisha haki ya Mungu, kwa sababu Mungu dhambi inapotendwa lazima aiadhibu. Lazima aiadhibu. Nisaidie kumwambia jirani yako, dhambi ikitendwa lazima iadhibiwe. Lazima. Yaani haijalishi ni nani kaifanya, lazima dhambi iadhibiwe. Mungu asipoadhibu dhambi, anaacha kuwa Mungu mwenye haki. Lakini kwa sababu Mungu hakutaka kukuadhibu wewe, hakutaka kuniadhibu mimi, hawezi akapotezea tu dhambi, atakuwa na compromise na dhambi. Kwa hiyo alichofanya, ile adhabu ambayo ilikuwa ije juu yetu akaiweka juu ya mwanaye. Akaridhishwa kwamba mwanaye amechukua adhabu ya dhambi yetu. Na ndio maana anasema kwamba alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu. Huwezi ukafanya kosa usichubuliwe. Ukiona wewe hujachubuliwa, kuna aliyechubuliwa. Anasema alijeruhiwa kwa ajili ya maovu yetu. Alafu adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Alafu ukiendelea kusema, anasema ilimridhisha yeye kumpiga. Kwa sababu ilikuwa sisi ndo tupigwe, lakini badala yake akampiga yeye. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili yako. Hebu sema damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili yangu. Damu ya Yesu Kristo haikumwagika kwa ajili ya vya kwako. Hapana. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya kwako wewe. Ndio maana Yesu hakukwambia kemea mapepo kwa damu yake. Alisema wakemee kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kitu cha kunywesha mapepo damu ya Yesu haijakaa poa. Kwa sababu kama tu kwenye meza ya Bwana wanasema kwamba anayekunywa isivyostahili amestahili hukumu. Wewe tu mtu uliokoka, kama ukinywa isivyostahili inakula kwako. Unaendaje kuianywesha mapepo damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Na hilo pepo linalokubali kunywa hiyo damu, hanywi damu ya Yesu. Anakunywa damu ya Yesu wa maboksi, sio Yesu aliyekufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliyekufa msalabani, hakuna pepo anasogea karibu na hiyo damu. Na kwanza, eti pastor, unaikuta wapi hiyo damu kwanza? Unaikuta wapi ili uitumie? Kwa hiyo mambo yanayohusiana na masuala ya damu ya Yesu, damu ya Yesu sio literal. Damu ya Yesu ni kitu cha imani. Hebu sema ni kitu cha imani. Yaani sio kwamba ni kitu nachukua haya maji na yageuza kwa damu ya Yesu na yanywa ili nipone tatizo la tumbo. Ukiona Mungu amekuponya, amekupotezea tu, ametupotezea ujinga wetu, akaamua tu kutuponya kwa sababu anajua tunahitaji kuponywa. Lakini damu ya Yesu sio kwa ajili ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko karama za Roho Mtakatifu, kuna karama ya uponyaji. Alafu vile vile ukiweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapokea nini? Afya. Kwa hiyo nakusi, acha ule uoga wa kupitiliza. Unaenda kulala. Unasema kwamba najaza hiki chumba damu ya Yesu, nazama ndani ya damu ya Yesu ili nilale. Haikutolewa ili uzame ndani yake ulale. Huyo akulindaye hasinzii wala halali, anatosha ye mwenyewe kukulinda ili wewe usinzie na ufanye nini? Na ulale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumwambia jirani yako, Bwana iache damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. We amini katika kile ambacho tayari imefanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapopita katika maandiko, kila andiko ambalo linazungumzia damu ya Yesu, napenda kuna andiko moja kwenye Agano la Kale, nafikiri ni kwenye kitabu kile cha Zekaria sura ile ya 9. Zekaria sura ya 9 nafikiri mstari wa 11, anasema na wewe kwa sababu ya damu ya agano lako, kwa sababu ya damu ya agano lako, sio kwa damu bali kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lisilo na maji. Kwa hiyo wafungwa wanatolewa katika shimo kwa sababu ya damu, kwa sababu ya kile ambacho damu imefanya. Damu ya agano letu ni damu ya Yesu. Kwa hiyo kile ambacho tunakifaidi katika maisha yetu ni kwa sababu ya kile ilichofanya, sio kwa sababu ya kile ambacho wewe unataka ufanye nayo. Mimi nakuuliza swali, jiulize swali, ukishaelewa wewe damu ya Yesu unaipata wapi? Pastor, ni kwa imani. Okay, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nionyeshe andiko ambalo linaonyesha damu ya Yesu ilipo ili niamini kwamba unaweza ukaenda ukaichukua na kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukatumia damu ya Yesu. Unaweza ukaamini tu katika kile ambacho damu ya Yesu imefanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuende kwenye sifa na kuabudu katika maisha, au sifa na kuabudu kama
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.